Karibuni. Uamuzi wenu wa kukutana kwa lengo la kutengeneza utaratibu wa kushirikiana na uunga mkono, na ningependa nikupongezeni kwa hili na muendelee na utaratibu huo.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa baraka hizo katika mazungumzo yaliyoyafanya kati yake na uongozi wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA chini ya Mkurugenzi Mtendaji Shariff Ali Shariff pamoja na uongozi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania chini ya mkurugenzi wake Dr. Maduhu Isaac Kazi, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar.
Nishukuru kwa mara nyingine tena kwa utayari wenu wa kufanya kazi kwa pamoja. Ni waunge mkono na niwashajiishe kwamba mtengeneze hizi taasisi mbili ziwe ni taasisi ambazo ni center of excellence tuseme, kwa maana kwamba sura ya nchi inaanzia pale ambapo nyinyi mpo.
Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaeleza ndoto yake ya kuona kwamba Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA inakuwa na kituo kimoja cha kutoa huduma.
Mimi ndoto yangu ni kuona kwamba ZIPA inakuwa kweli ni one stop center. Mwekezaji akifika ZIPA akute huduma zote ziko pale, aweze kupata kila kitu anachotakiwa kupata pale pale, urasimu uondoke, ucheleweshaji usiwepo, na kwa maana hiyo watu waone wepesi wa kufanya biashara, wepesi wa uwekezaji katika maeneo yetu haya ya bara na Zanzibar.
Mapema, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Shariff Ali Shariff ameeleza kwamba mashirikiano yanayoimarishwa kati ya taasisi mbili hizo ni njia mojawapo ya kuimarisha muungano uliopo, hasa ikizingatiwa kwamba taasisi hizo zinategemeana.
Muungano tulionao, kwa sababu taasisi zetu ni taasisi ambazo zinafanya kazi nje ya yale mambo ya muungano, ili kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya tunakifanya kwa nia ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu Tanzania, Zanzibar ikiwa ni moja kati ya hiyo, lakini pia kuweza kupata uzoefu kutoka pande zote mbili.
Sambamba na hayo, mkurugenzi Shariff amemwahidi na kumhakikishia Rais Dr. Mwinyi kwamba ZIPA inajitahidi kuleta mabadiliko, ambapo hivi sasa inatoa vibali vya kazi kwa muda wa dakika 15 tu iwapo taratibu zote stahiki zimefanyika.
Dakika 15, kwa maana kwamba kama umeleta kila kitu 15 minutes una vitu vyako. Kwa hiyo mwelekeo wetu sisi uko huko, dream yetu sisi iko huko.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Dr. Maduhu Isaac Kazi ameeleza kwamba taasisi hizo zimedhamiria kushirikiana katika suala zima la uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Masuala ya huduma kwa wawekezaji ambayo kwa kweli naona kwamba tunahitaji sana kuweza kushirikiana kwa ajili ya kuweza kupata win-win au kushinda kwa pamoja kwa kila upande, ili kusudi tuweze kuimarika zaidi kwenye maeneo hayo.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.